Karibu kwenye darasa la wahenga. Mimi ni mwalimu profesa na mjumbe wa wahenga. Wahenga waliposema
Wewe pia Bongo Flava unapenda
Ah ah.
Hapa
Twende.
Karibu kwenye darasa la wahenga. Mimi ni mwalimu profesa na mjumbe wa wahenga. Wahenga waliposema kidole kimoja hakivunji chawa, walimaanisha ushirikiano, nguvu moja ni msingi wa kuyapata mafanikio. Na wengi walipoenda mbali sana kwa maneno yenye utashi na uzuri wa nafaka wa ujumbe, waliposema usiache machao kwa msala upitao, wakiwa na maana kwamba usiache chungu kipya kwa kucheka cha zamani. Nimechapia hapo maana waliposema usiache chungu kipya kwa kupata cha zamani. Jamani, umeniroga. Kwa maana waliposema usiache chungu cha zamani kwa kupata kipya, hawakumaanisha eti ukipata mwanamke mpya usimsahau wa zamani. Hapana, walikuwa na ujumbe uliojificha. Wahenga waliponituma kama mjumbe, kama mwalimu, kama profesa, lengo lao lilikuwa ni kuhabarisha jamii na kuitoa kwenye matakwa mabovu. Lengo lao lilikuwa ni kubwa kwelikweli. Wahenga waliponiagiza wakasema kaongee na Gen Z aka kuku wa kienyeji na wa kigeni, wale wanaokuwa kwa siku kadhaa. Waliposema popo mbili za vuka